Huu hapa ni mtaa wa Kikeke Digital na leo tumekuletea mtaa halisia kabisa kutokea mtaani. Mimi naitwa Abbas Maloa, nyuma ya kamera anaitwa super producer Helman Kiwili. Leo tunataka tujuane wale wa njano na wale wa Simba na mashabiki wa soka. Tunachokiongelea, tunazungumzia gemu ya jana. Watu wanalalamika, wanasema oh, magoli 4 Yanga kayapata, lakini ameyapata kwa njia ya kama ujanja ujanja fulani hivi. Sasa huku wanasemaje au wanasingiziwa? Mambo vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Inakuwaje?
Poa.
Wewe unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Aidan Daniel.
Check kamera kwanza kule tujidai. Achia tu mic, wewe niachie, achie. Eh bana, umesikia kwanza nilichokisema?
Nimesikia.
Nimekuanzia ya game ya Yanga. Goli 4, watu wanasema zile goli za ujanja ujanja. Si umenielewa? Yanga jana game goli 4. Lakini watu wanasema yule golikipa, wengine wanasema sijui nini, wengine wanasema nini. Wewe ikoje kwanza? Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Aidan Daniel.
Ndio.
Lakini kwa game ya jana kwa bahati mbaya sikufanikiwa kuiangalia kwa sababu nilikuwa sipo.
Maneno maneno si unasikia?
Maneno maneno nasikia, lakini ukiangalia hata timu yenyewe aliyocheza nayo ni timu ambayo ni ndogo. Umeona?
Oh, kwa watu wasilalamike wala nini?
Watu wasilalamike, timu ya kawaida ile.
Oh.
Ukiangalia uwezo wa Yanga na ile timu ile aliyocheza nayo, ile ni timu ya kawaida.
Ndio. Ndio. Oh.
Yes.
Hii hapa ni Kikeke Digital, tupo mtaani. Bana, tukumbushe tu wapi hapa?
Hapa tuko feri stand.
Tuko feli hapa. Hamna kufeli lakini.
Hakuna kuferi.
Haina noma. Ngoja niongee na blaza naye kavaa nguo ya manjano, sio hata niambie nini sijui. Mambo vipi kwanza?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Wangu umepoa. Uko mishemishi hapa sio?
Kama kawa. Eh.
Kama nakurusha steam hivi. Au fresh?
Hamna. Fresh.
Fresh eh? Unaitwa nani mwanangu? Afu niambie game ya jana ya Yanga watu wanalalamika wanasema matokeo yale makubwa ya goli 4. Kama kuna ujanja ujanja hivi umefanyika pale kwamba kipa, lakini watu wanaongelea kwa kipa. Wewe umesikia hizo story?
Mimi nimezisikia.
Umezisikia? Wewe Simba au Yanga?
Na no, mimi ni Yanga.
Wewe Yanga.
Eh.
Ehe, umesikiaje sasa wewe, kwa sababu Yanga ndo mali sana utatuambia.
Huyo anaolalamika aje yeye. Kama anaona wale wameonewa aje yeye.
Ah, yani mkutano uwanjani yani.
Tukutane pale. Maneno hayafanyi kitu, pichi ndio inaongea.
Sasa kwenye picha hapo ndio ambako watu wanasema kama kalegeza legeza hivi golikipa yani kama ile.
Waje wao wakaze. Yaani kama yule kalegeza, waje wao wakaze. Ili tuone nini kitatokea.
Sawa, haina noma. Ngoja tuongee na mwanangu kwenye bajaji hapa. Inakuwaje mwanangu? Fresh. Ah, sauti mimi nataka nikusikie unatoa punch afu kesho kutwa ukija kujiona mtandaoni unasema da, bwana noma hii. Eh bwana, hebu niambie. Gemu ya Yanga ya jana, watu wanaongea maneno mengi sana. Oh, Yanga matokeo yale kama amepanga, si nini na nini, mara golikipa, mara sio nini, lakini tutakuja kuzungumzia gemu ya Simba na Stellenbosch ile ya South Africa, mkondo wa pili ya nusu finali.
Ndio.
Hebu niambie kwanza ya Yanga kwanza, na unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdulaziz Makame Bui, the Bull Striker.
Ndio. Ah, wewe unacheza mpira na wewe bwana?
Yeah. Ni mchezaji mzuri sana wa boli.
Wewe.
Mimi hapa.
Kwa nini vipaji vinafia kwenye bajaji?
Sasa bwana, ukiangalia serikali yetu bwana haina mipango na serikali inashindwa kusupport vijana kwenye sekta ya mipira.
Tuache basi serikali, sisi tunazungumzia game ya jana. Jana uliangalia game kwanza hata kidogo?
Jana sijaangalia game ya Yanga kwa sababu mimi sio mwananchi.
Wewe sio mwananchi?
Sio mwananchi.
Sasa inabidi uangalie makosa ya mwananchi.
Siwezi kutazama hilo swala, inabidi tumwachie kocha mwenyewe Fabio, ndio inabidi atazame ili kuangalia makosa ya wapinzani wake.
Kwa hiyo Yanga wajue hata wachezaji wote Yanga.
Siwezi kutazama na simjui mchezaji yoyote wa Yanga hata mmoja.
Ah. Sasa ukisikia chuki nichukie ndio hii hapa. Pia mwanangu.
Fresh vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani mwanangu? Mimi naitwa Abbas kutokea Kikeke Digital.
Mimi naitwa Shafii.
Unaitwa?
Shafii.
Ah, Shafi. Watu wa majina yao na kwa watu wa soka soka hao.
Yeah.
Wewe Yanga Simba?
Mimi mwananchi.
Wewe mwananchi?
Eh.
Ehe, kipele kimempata naje. Jana nasikia matokeo yenu ya jana 4. Sawa?
4-0.
4-0.
Yeah.
Unajua timu iliyocheza nayo? Timu gani?
Najua ndio. Tumecheza na Singida Fountain Gate.
Ah. Watu wanasema magoli yale ujanja ujanja, yani ile chekecha chekecha ni kipa.
Sio kweli, sio kweli.
Nimesikia mimi.
Maneno ya watu sasa.
Wewe hujasikia?
Sijasikia hizo habari.
Na wewe si mtu, weka neno lako tusikie. Wewe game uliangalia kwanza?
Nimeangalia lakini sijaangalia mwanzo mpaka mwisho.
Hapo hapo ulipoangalia kidogo tu yani hapo umeonaje game?
Iko vizuri.
Walikuwa wanastahili kufunga goli 4 wale.
Walistahili hadi zaidi ya goli 4, walistahili kufunga goli zaidi ya 4, walistahili.
Goli ya zaidi ya 4.
Yeah, sema ndio hivyo tu, uzoefu wa golikipa wao namba 2 alijitahidi sana kwenye kuokoa mechi pale.
Sasa wewe golikipa mwenyewe ndio wanamlaumu watu.
Golikipa wanaomlaumu ni yule namba 1 John Noble.
Jana alizingua.
Eh bwana, hii hapa ni mtaa ya Kikeke Digital na tuko mtaani. Vipi kwanza?
Ah, safi.
Kama kawaida.
Kama
Mbona leo unaongea kinyonge?
kawaida tu.
Kawaida vipi sasa?
Kawaida tu.
Hebu niambie kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Magesa Magesa.
Magesa Magesa. Jana uliangalia mechi ya Yanga?
Sijaangalia mechi ya Yanga.
Ulisikia matokeo yake?
Nimesikia ndio.
Ngapi alishinda?
Kashinda kitu kama goli 4.
Lakini watu wanasema oh, sijui nini golikipa, wewe kama kaachia, matokeo hivi na hivi. Hizo maswali unazisikia mtaani huko?
Si ndio kama kawaida yao. Wamepitisha bahasha chini. Unajua tena mambo ya bahasha.
Haya maoni yako basha nini?
Yule bwana, yule kipa siku mbili inavyosemekana hakuwa kambini. Kwa hiyo kuna hali fulani kapita nyuma ya pazia, kachukua bahasha kidogo ili mambo yake yakamilike.
Haya, hapa mwananchi, jojelo umepewa, njoo basi. Bado unaondoka, hujapata jojelo? Ah. Mpe jelo kwanza moja tuongee nayo, asituache kivi hivi huyu bwana. Kwanza ndio jana ameshinda 4 hawa. Eh bwana, inakuwaje mwanangu?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Kwa jamaa bwana anadharau sana huyu.
Nashangaa, si unajua wana Simba hawa wanajikuta yani kama kila kitu sawa, kama vile washachukua kombe la Afrika.
Ah. Mimi naitwa Abbas. Hii hapa ni Kikeke Digital. Wewe unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Sobibo mahali maarufu hapa kijiweni.
Sobibo. Timu yako jana imeshinda goli 4. Alafu yule jamaa anaongea tu.
Hawa wanaongea kwa sababu si wapo kimataifa, sasa tumetolewa, ndio maana wanajitamba.
Ah, kwa hasira zao amepandishia kule juu. Sasa nasikiaje? Jana yale magoli ya Yanga kama kulikuwa na ujanja ujanja fulani hivi papa yamepatikana kwa ujanja ujanja.
Ujanja gani? Si waje hapa wazungumze ujanja gani uliotumika.
Wenzako washaongea sana hapa, amewaka kweli hapa.
Ujanja gani?
Wanasema mwingine anasema sisi umetoa bahasha, wengine kipa yule hakuwepo kambini.
Bahasha gani?
Maneno mengi wanaongea.
Hasa kama ni hivyo, kama ni bahasha, kwa nini wao wasitoe bahasha?
Sasa utakuwa mpira huko kweli wewe?
Kwa sababu si wao wamezilisha kwamba tunasema tunatoa bahasha. Basi na wao basi waje watoe bahasha, lakini mimi naamini sio bahasha. Juhudi za wachezaji ndio maana mpata ule ushindi.
Au sio? Mimi naitwa Abbas, Kikeke Digital hapa. Mwanangu naona uko mishemishe, si ndio?
Ndio.
Unaitwa nani?
Shaban Sulemani Nguli.
Eh bwana, jana nasikia Yanga kashinda goli 4 lakini kuna ujanja ujanja mwingi mpaka magoli 4 yamepatikana. Sio mimi. Nimeambiwa nije kuuliza hivyo kupitia Kikeke Digital. Na watu wanataka asikilize haya maneno moja kwa moja kupitia hiyo Kikeke Digital. Hebu tuambie.
Kiukweli katika ushindi wa Yanga hauna ujanja ujanja. Yanga wakiwa wanacheza kila mtu anaona mpira unachezwa unaonekana. Kiufupi neno ujanja ujanja haupo, kwa sababu ukisema ujanja ujanja yule sio wa kwanza kufungwa 4. Kuna wengine na timu hawajaleta kabisa. Kwa hiyo unaposema kwamba ni ujanja ujanja, sitaki kuamini katika hilo, kwa sababu kama ingekuwa yeye ndio wa kwanza ingekuwa sawa ni ujanja ujanja, lakini wamefungwa 4 zaidi ya timu hata zaidi ya 4 tena, tuseme hivyo. Kuna alofungwa 5-1, kuna alofungwa 6, kuna alofungwa 4-0, kuna alofungwa 3-1.
Sasa ndio.
Kwa hiyo hao ina maana hao wote itakuwa ni ujanja ujanja.
Sasa zote hizo hawajaongea watu, lakini jana wameongea. Wewe jiulizi.
Basi sio kwa hiyo tu moja, kila atakayefungwa sasa hivi na Yanga lazima watasema ujanja ujanja upo. Na hata Simba atakapokuja kucheza, sisi kama mashabiki wa Yanga, mimi ni Yanga ndio.
Ah, kumbe Yanga. Ndio maana jitetea.
Kawaida. Kwa hiyo hata hilo ni so, na wanaosema ni ujanja ujanja ni mashabiki wapinzani wetu ambao ni Simba.
Ndio.
Sifikiri kama kuna mashabiki wa Tawa Tabora, sidhani kama kuna mtu atasema ujanja ujanja.
Na mimi naitwa Abbas, hapa ni Kikeke Digital.
Labda huyu
Niko na wana vipi?
Poa ni aje?
Bwana, umesikia maneno huku? Alafu nikamwambia wewe ndio mwenye Simba yako eti kweli?
Bwana hujakosea yani anaelewa.
Unaitwa nani kwanza?
Bwana kwa majina anaitwa Ramadhani Matulanga, katibu mkuu Felilami hapa.
Ah, ndio ni katibu mkuu.
Yeah, katibu mkuu wa madereva bajaji Felilami hapa.
Usiende huko basi. Ah. Bwana, tuanzie matokeo ya Yanga ya jana goli 4. Nasikia kuna maneno maneno hivi.
Yani sio kusikia, yani kuona. Kwa sababu kilichotokea kimeonekana, mimi mwenyewe pia niliangalia mpira ulivyoanza na yale magoli yote ya kwanza ambayo kipa yule aliruhusu. Yani kiuhalisia tu unaona kabisa ni ujanja.
Tuhalisia tu naona ni ujanja.
Kiuhalisia tu ni kwa macho, hata kama hajui mpira mtu, kilichofanyika unaona kabisa ni ujanja. Kwa sababu gani? Wewe haiwezekani mpira unapigwa faulu ambayo haina nguvu, inaguswa kichwa, kipa anaenda badala ya kuidaka anaiokoa kwa spidi ndogo inaangukia mbele, mpira wa kukamata kabisa anauacha, mtu ana score goli kiurahisi kabisa. Ni ujanja. Angalau goli la pili pia anarudishiwa mpira, yuko mwenyewe tena yuko nje ya box kabisa. Baada ya kurudisha ana uwezo kabisa kumpasia beki yake ambaye yupo karibu wake, anachukua mpira anarudi kwenye boksi lake, anamwona mshambuliaji mwingine anakuja, anausogeza mpira mbele, mtu anapitia mpira anafunga. Kwa hata mwalimu mwenyewe alivyoangalia aliona kabisa huu ni ujanja, kwa sababu mwalimu ni mtu wa mpira. Kwa Aliangalia akaona huu ni ujanja na ndio maana akafanya mabadiliko.
Sawa, usisahau kusubscribe Kikeke Digital kwenye Instagram pale unaandika Kikeke Digital, mambo yanakuwa matamu zaidi. Imeshiba haijashiba, nyuma ya kamera anaitwa Herman Kiwil, super producer of Exclusion.